Inawezekana wewe ni moja ya mtu ambaye ulisha kushuhudia video za Prichard Colon, lakini ulikuwa ufahamu kisa chake, kwa nini zimetrend sana, vitu kama hivyo. Leo bwana, nikaona ngoja nidondoke naye kwa sababu ninayo time ya kuweza kukuelekeza kisa ambacho kilichoweza kumkuta mpaka kwenye mitandao ya kijamii, jamaa akawa ana trend miaka fulani hivi. Sasa mwanetu bana anaitwa Prichard Colon, aliweza kuzaliwa nchini Marekani mwaka 1992. Sasa mwanetu baada ya kuweza kufikisha miaka 10, yani ndoto yake iliweza kudondokea kwenye boxing. Wakati huo baba yake amestaafu jeshi. Baba yake akawa na isiwe case bana, akawa anamfunza mwanawe kwamba oya, michezo ya ngumi ipo hivi ipo hivi, na akawa ni mwalimu wake. Sasa Prichard baada ya miaka fulani kuweza kusogea, aliamua kwenda katika kisiwa cha Puerto Rico ambapo ni kisiwa cha asili ambapo wanapotokea wazazi wake. Sasa Prichard kule akaendelea kufanya vizuri na mwisho siku akawa ni moja ya bondia ambaye international na aliweza kupigana mapambano 17 na akashinda mapambano 16. Pambano la 17 ndio lilikuwa la hatari zaidi kwake yeye kwenye maisha yake, na likaweza, naweza nikasema kwamba ni siku ambayo hataweza kuja kuisahau. Ilikuwa tarehe 17 mwaka 2015 mwezi wa 10. Sasa huyu bwana aliweza kupigwa ngumi ya Paulo huku nyuma ya kichwa, naweza kusema sogoni.
Two more times at the ending of the ninth round.
Sasa wakati amepigwa na mchizi ambaye alikuwa anapambana naye anaitwa Terrell Williams. Sasa Terrell Williams bana, baada ya kuweza kumpiga pale, kesi kama imeisha hivi kawaida tu. Baada ya muda fulani mwanetu akaishwa hospitali. Aliweza kuto kupata fahamu kwa siku 221. Sasa siku 221 zote alikuwa kitandani, yani hana fahamu ambacho hajui ni nini kilichokuwa kinaendelea katika maisha yake. Sasa baada ya kuzinduka, jamaa akajikuta kwamba yani ugonjwa wa koma uliweza kumpata. So jamaa ni sasa hivi maisha yake kwenye kiti tu, lakini mwendelezo wake pia ulikuwa mzuri baada ya matibabu ya hapa na pale, mazoezi ya hapa na pale. Jamaa sasa hivi anainukia kama unavyomuona hivyo. Mwanetu bana anaitwa Prichard Colon, kama ulikuwa ufahamu basi leo umeweza kudondoka na mimi na umeweza kufahamu bila shaka, naweza nikasema hivyo bana. Shout out kwa wana wote.